The event is organized under the timely and insightful theme, which reads Redefining Library Services in the Digital Age, Innovation, Collaboration, and Sustainability in Information Services. I sincerely thank COTUL for this invitation and for entrusting me with this responsibility. Asanteni sana. Ladies and gentlemen, this gathering brings together a wide range of information professionals, academicians, researchers, ICT experts, and policymakers, each playing a critical role in redefining how libraries serve their communities in this digital age. COTUL's initiative to convene such a diverse pool of professionals reflects visionary leadership and commitment to fostering innovation and collaboration across higher learning and research institutions. Dear delegates, over the next 5 days, you will explore emerging trends, share new ideas, and deliberate on opportunities and challenges that shape library and information services in the digital era. These discussions will deepen your professional understanding and strengthen the role of libraries as enablers of teaching, learning, research, and innovation in Tanzania and beyond. As we embrace the digital transformation, libraries are no longer just physical repositories of printed resources. Libraries are now dynamic knowledge ecosystems that leverage technology to enhance access, efficiency, and inclusivity.
The mission of COTUL is to enhance access to scholarly information resources, strengthen research capacity, and promote innovation through shared subscriptions, capacity building programs, and other collaborative initiatives. Honorable Guest of Honor, through COTUL, Tanzania institutions are able to collectively access relevant electronic resources that would otherwise be unaffordable to individual institutions. As the demand for high quality information continue to grow, strategic collaboration with the key stakeholders such as NACTVET becomes increasingly vital in strengthening library and information landscape and ecosystem nationwide and beyond. In this regard, we humbly present three strategic requests for your consideration.
Jina langu Mwajuma Ibrahim Lingwanda, mimi ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kwa kifupi NACTVET. Nimefurahi kupata mwaliko huu wa COTUL kuja kufungua rasmi kongamano hili na mkutano siku ya leo tarehe 15 Disemba 2025. Na kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kwa sababu shirikisho lao linarahisisha kupata huduma za kimaktaba, huduma ambazo zinatakiwa kulipia na wakati mwingine ni ngumu kwa kila taasisi kulipia moja moja na kuzipata. Kwa hiyo kutengenezwa kwa shirikisho hili kumerahisisha hizo taasisi zikiwemo vyuo vikuu na zingine zinazofanya tafiti ambazo zinatakiwa kupata taarifa kutoka kwenye tunasema repository tofauti tofauti kukusanyika pamoja na kuzipata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze na nitoe wito pia kwa huduma nyingine zote ambazo tunaweza kufanya kwa pamoja kwa kushirikiana namna hii, basi sisi kama taasisi mbalimbali pia tuangalie namna ya kuzipata kwa pamoja, kwa sababu inapunguza gharama, lakini inafanya urahisi wa kupata huduma. Kwa hiyo tujitathmini taasisi zote, na ukizingatia kwamba serikali yetu inasisitiza kupunguza, nasema duplication ya efforts, watu kurudia kufanya kitu kile kile badala ya kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo na ikiwemo ile ya kuunganisha mifumo yetu kusomana.
Huu ni mfano mmojawapo mzuri sana. Kwa siku ya leo, kikubwa ambacho ujumbe wangu kwa COTUL umekuwa kwanza waongeze huduma zao. Naona wakati wanaanzishwa walikuwa wamelenga vyuo vikuu na taasisi zinazofanya tafiti, lakini kuna taasisi ambazo zinatoa elimu zisizo vyuo vikuu, kwa mfano hizi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, na zenyewe ni vivema zikajumuishwa kwenye huduma hii. Tayari kuna ambao wapo wameweza kujiunga, lakini ili kupanua wigo zaidi, basi COTUL yenyewe ijikuze, ihudumie hizi taasisi zote. Lakini kwa hiyo nitoe wito pia kwa sasa kwa taasisi za aina hii za elimu ya ufundi, hasa za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ambazo NACTVET inasimamia, zichukue hii kama fursa ya kupata huduma hii kwa kujiunga na COTUL. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Zaidi ya hapo, nawatakia kila laheri katika utekelezaji wa yale ambayo wamewapanga wakipanga, lakini waweze pia kuyatekeleza kwa namna ambavyo imekusudiwa, ili watakapokutana tena wawe na mahali pa kupima na kujiona kwamba wamepiga hatua kutoka pale walipokuwa mwaka huu. Mabadiliko kwenda kidijitali, kwanza maana yake unafikia watu wengi zaidi, lakini pia unarahisisha huduma. Maana yake unaweza ukaipata huduma ukiwa popote pale duniani, na kwa vile dunia ndio imeenda huko, kwa nini sisi tubaki nyuma? Kwa hiyo hicho pia ni cha kupongeza kwamba tumeenda kidijitali sambamba na mabadiliko ya kidijitali ya dunia nzima, lakini inatusaidia pia kuwa wabunifu zaidi, inatusaidia kupata taarifa zaidi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi naona ni faida kubwa sana.
Jina langu naitwa Kelefa Mwantimwa, mwenyekiti msaidizi wa COTUL. COTUL kwa kifupi ilianza 2008 ikiwa na malengo kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji wa maktaba hasa kwenye machapisho ya nakala tepe. Kwa hiyo kwa kifupi hatukuanzia analog, tulianzia nakala tepe kwa ajili ya kupunguza changamoto, kwa sababu taasisi kienda kama taasisi yenyewe bila kushirikiana gharama zake ni kubwa na taasisi nyingi zingeshinda. Sasa hivi watu wengi wamekimbilia kwenye mitandao ya kijamii. Sio kwamba kusoma kumeshuka, kumeshuka kusoma nini? Kusoma kwenye mitandao ya kijamii kumeongezeka, lakini kusoma vitabu vile nakala ngumu ndo kumepungua. Kwa hiyo watu wamekimbilia kwenye upande mwingine. Lakini pia nafikiri tunatakiwa tuwe na programu ambazo za kusaidia, kwa sababu usomaji unatakiwa uanze ukiwa mdogo. Ni wazazi wangapi wana maktaba majumbani mwao? Ni wazazi wangapi wanajenga majumba ya kifahari hawana maktaba majumbani mwao? Kwa hiyo mimi ningetahadharisha kwamba hata wewe binafsi mtengee mwanao sehemu ya kusoma.
Mimi naitwa Mboni Ruzegea, Mboni Amiri Ruzegea, ni daktari mkutubi na ni mkurugenzi wa bodi ya huduma, mkurugenzi mkuu bodi ya huduma za maktaba Tanzania, na niko hapa kuungana na wenzetu wa COTUL ambao ni consortium ya libraries za university na research na taasisi zingine za elimu, ambao hiki ni kipindi ambacho kila mwaka huwa wanakutana kuweza kujadiliana na kuambizana yale yanayoendelea katika profession ya mambo ya library, lakini vile vile COTUL wao wanahusika zaidi na kuwa na mfumo wa maktaba za kielektroniki ambazo database mbalimbali ambao mataasisi haya na university libraries za research wana subscribe, yani wananunua ili kusudi kuwarahisishia, na hii inakuwa katika namna ambavyo si kila taasisi inajinunulia, ila kupitia huu umoja, kwa hiyo tunaweza tukawa tumepunguza gharama za bei ya haya machapisho ya kielektroniki ambayo yako katika mfumo wa database. Sisi kama Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania ni wadau wakubwa, kwa sababu tunadili au tunahusika zaidi na machapisho ya kielektroniki, lakini pia machapisho ambayo ni vitabu, na tumekuwa tukihudhuria mikutano kama hii kila mwaka, na kunakuwa na theme au majadiliano ambayo yanahusiana na namna gani Tutaenda mbele kwa pamoja na kurahisisha upatikanaji wa haya machapisho katika maktaba zetu. Ni kwamba hata sisi katika Bodi ya Huduma za Maktaba sasa hivi huduma zetu zinakwenda kuwa kimtandao, kwa sababu kwa mara ya kwanza kama taifa tumekuwa na maktaba ya mtandao ya taifa, ambapo tunawahusisha wadau mbalimbali akiwemo na COTUL wenyewe katika kuona namna gani hizi resources za kimtandao kwa maana ya vitabu vya kielektroniki na aina zingine za zana za usomaji zinapatikana kupitia mifumo hii ya kimtandao, iwe ni kama ni simu, ni kompyuta na kadhalika. Na kwa ujumla ni kwamba imerahisishia kwa kiwango kikubwa sana gharama, na kwa hiyo kupunguza utegemezi mkubwa kwa serikali. Yani serikali imekuwa ikiwa inaingia can you imagine kwamba kila university inakuwa na budget ya kununua machapisho, kila taasisi ya research inakuwa na budget ya kununua machapisho. Miundombinu bado inaendelea kuboreshwa, na kwetu sisi kwa mfano tunaenda kwa phases. Baadhi ya maktaba tayari ziko katika hatua za kuweza kuingiza machapisho yake katika mtandao ili kusaidia upatikanaji wake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huwezi katika zama hizi huwezi ukawa na institution ya elimu bila kuwa na repository ya kuweza kuhakikisha kwamba community yako kama ni chuo, walimu, wanafunzi au watumiaji wengine maktaba wanapata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunaenda na kila institution ina bajeti zao za kuboresha miundombinu.
Taasisi nyingi zinajitahidi kuhama kutoka kwenye analogia kuelekea kwenye dijitali. Changamoto bado zipo, lakini tunaona kwamba kuna maendeleo mengi ya sayansi na teknolojia yamefanyika. Kwa mfano saizi tunaona taasisi nyingi zimeshajiunga kwenye mkongo wa taifa wa mtandao, kuna upatikanaji wa intaneti, alafu vile vile hata vifaa vya kielektroniki vile vile vipo vya kutosha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa kasi tunayoendelea nayo, kadri tunavyoendelea utoaji wa huduma unaendelea kuboreka kadri siku zinavyozidi kwenda.